Nilikuwa niko nje ya nyumba, lakini ghafla nikaona moshi mzito sana umetanda. Wakati huo nilikuwa nina watoto wawili, mmoja wa miaka 4, mwingine wa miezi 6. Lakini wa miaka 4 alikuwa yuko chumba ambacho moto ulianzia. Hivyo baada ya kuona moshi mkubwa, ikabidi niingie ndani kumkimbilia yule wa miaka 4 akiwa miezi 6 nimempakata mkononi. Baada ya kumpata mlangoni akiwa na yeye yuko katika harakati za kuja kuniambia, "Baba, naona moto," nikamshika mkono, nikagongea na wenzangu waliokuwepo vyumba vya majirani, ikabidi tutoke nje. Ninachoomba kwamba serikali tuangalie kulingana na majanga ambayo tumepata, kwa sababu tumepoteza kila kitu, tumepoteza mali. Tunashukuru kwamba familia zetu zote tumetoka tukiwa salama na Mwenyezi Mungu ametujalia, lakini tuangalie katika vitu ambavyo tumepoteza, kwa sababu wengine ni wafanyabiashara na hatuna chochote tulichookoa hata kimoja. Tumetoka kama tulivyo, kila kitu kimepotelea hapo. Hivyo naomba serikali ituangalie namna ya kutusaidia ili tupate pa kuanzia.
Nimekuja nikakuta moto yani vitu vinaendelea kuungua, moto ulikuwa mkali sana. In short, nilivyoona vile niliumia, lakini nikasema asante Mungu kwa sababu sijui ni kitu gani umeniepushia. Nikashukuru Mungu kwa sababu familia yangu nimewakuta wametoka nje, ni wazima.
Wamiliki wa hii nyumba, sisi wakati kwenye shughuli zetu tulipigiwa kwamba nyumba inaungua, lakini bahati nzuri ni kwamba hatuishi hapa, wanaoishi hapa ni wapangaji. Maana mpaka tufika hapa tukakuta fire wameshaanza kuzima moto, lakini nyumba kubwa ambayo ina vyumba sita hakuna mpangaji aliyobahatika kutoa kitu chochote, bali banda la uani limesalimika, halikuwa na madhara. Naona hali halisi kama hivi mnavyoiona.
Moto huu wa leo umetokea muda wa saa 6 dakika 40 mchana. Kwa hiyo tulipokea taarifa pale, baada hapo tukatoka kituoni na kufika eneo la tukio saa 6 dakika 49. Kwa hiyo baada hapo tukakuta nyumba nzima kwa kifupi ilikuwa imeshaifikia stage ya decay ambayo imekuwa muda ambao imekuwa nyumba yote ilikuwa imekwisha. Kwa hiyo tukachukua jukumu pale la kufanya kazi zote. Kwa hiyo tukazima, tukaangalia kama ndani kulikuwa na majeruhi au nani. Bahati nzuri tumefanikiwa, hakukuwa na majeruhi yote au vifo vyovyote. Nyumba za jirani hapa wametoa shukrani sana. Nyumba za jirani tumeiokoa kwa asilimia 100, maana moto ndipo ulipo unaelekea kwenda kushika ile nyumba ambayo ya jirani, lakini tunashukuru baada ya kufika tumeikinga ile nyumba tukafanikiwa kukinga nyumba ile ambayo ya jirani ambayo ilikopo jirani na moto wa tukio nyumba ambayo imefanyaje moto ambao umetokea. Kwa hilo natoa pongezi nyingi sana kwa wananchi kwa juhudi ambayo wamezifanya na sisi kukuja pale kuongeza nguvu zaidi. Kwa hiyo tunaomba wananchi waendelee na ushirikiano huo katika matukio tofauti tofauti. Na vile vile ningependa kutoa ushauri kwa wamiliki wa majengo kwamba tujaribu kufanyia service nyumba zetu, na kawaida kiutaalamu zaidi lazima tufanyie service kila baada ya miaka 4 ili kuweka nyumba ikiwa katika sehemu salama, ili kumbe hata ikitokea tatizo inakuwa rahisi kufanyaje kufikia lile tukio kwa muda.